Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi kama kijana nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward, na pia kama kijana kweli mimi sina pesa, lakini mimi naomba support. Wale watu wako UK, wako America, wako Germany, wote wako hapa Kenya, naomba support, mnisupport hii mwezi wa 9 tarehe 29 nitakuwa kule nyumbani nikilaunch kampeni yangu ya kiti cha MCA. Naomba munisupport kwa unyenyekevu. Kwa namba ambayo mnaweza nisupport nayo ni 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Na wale wamenisupport nashukuru sana, nashukuru sana, siwezi nyamaza, lazima niwashukuru. Mimi kitu nimekuja kuongelelea ni hii. Rigathi Gachagua akiwa Amerika aliongelelea maneno ya Al Shabaab. Watu wa Somali wakapiga Rigathi Gachagua vita ati oh, Rigathi Gachagua amesema ati watu wa Mandera watu ati ni Al Shabaab. Miezi 2 haijaisha, tumeona watu wa Mandera wameanza kuteta kusema ati kuna Al Shabaab ambaye wana train kule Mandera. Wale ni Al Shabaab, those are criminals. Wakati Rigathi Gachagua anasema kitu, Rigathi Gachagua huwa aropoki tu. Rigathi Gachagua huwa anasema kitu ambayo ni ukweli. Na mimi nataka kuambia wananchi, huyu Rigathi Gachagua hana ubaya wowote, hana ubaya wowote. Rigathi Gachagua alikuja akatuambia maneno ya our MPs kwa huwa wanafanya nini? Wanahongwa. President na mdomo yake akasema kuna corruption wapi? Parliament. Sasa mi nashindwa, mtu anachukia Rigathi Gachagua sababu ya nini? Mimi nataka kuambia Wasomali na Waislamu wote, Rigathi Gachagua anawapenda sana. That's why he is the only politician who stood and say that Kenyans from Mandera are being killed. Muliona Duale akiongea? Muliona MP mgani wa Northeastern akiongea? Wamekuja kuongea baada ya Rigathi Gachagua kusema maneno ya militia group from Somalia coming and chasing our children away. Watoto hawapati masomo sababu militia group from Somalia call Al Shabaab. Mi ndawaita Al Shabaab because those people, nyinyi mnawezaje toka Somali mkuje kufanya training Mandera? This I blame the president of this country. That's why Rigathi Gachagua is saying that we must change this government. Hii sio serikali ambaye inajali mwananchi wa kawaida. Hii ni serikali inajali kufanya biashara, na Rais William Ruto ako kwenye biashara na wale watu wanafanya training Mandera. Sababu huwezi kutuambia kuwa the intelligence of this country fail to know kama kuna military from Somali coming to our country without the president knowing. Hiyo ni uongo. Rais anajua. Na imagine kitu ya kushangaza kuwa hawa watu wamekuwa kwa hii nchi miezi 2 iliyopita. Kwa hivyo rais anafanya biashara na hawa wanajeshi kutoka Somalia. And we are calling the president out. You cannot, when you went to Kasarani, you took an oath and say, I, President William Kipchirchir Ruto, I will protect Mipaka ya nchi hii, hata mende haitavuka hapa kuua mwananchi. Saa hii tumeona military ya Somalia wanakuja kuua wananchi. Rigathi Gachagua akiongea ati yeye ni mkabila. Rigathi Gachagua akiongea maneno ya MP, yeye ni mkabila. Rigathi Gachagua akikuja kusema maneno ya house levy, yeye ni mkabila. We will not buy that stupidness. Rigathi Gachagua ile kitu anasemanga ni ya ukweli. Kama sio Rigathi Gachagua kusimama wakati wa Kenya walikuwa wanauawa, saa hivi vijana wengi wangekuwa wamepotea sana. Huyu Rigathi Gachagua, mimi nataka kuambia Wakenya, huyu Rigathi Gachagua anapenda Wakenya wote. Na mimi ni Mluhya, nasema ukweli. Hata wewe lazima Raila Odinga aliweka Wanyanza pamoja ndio akatoka nje. William Ruto akaweka Wakalenjin pamoja ndio akakuja kuomba kura mahali pengine. Kalonzo Musyoka, Wakamba wanamfuata. Mulikuwa mnataka Rigathi Gachagua abandon watu wa Mount Kenya ndio akuje kwa meza na nini? Rigathi Gachagua amehakikisha kuwa the Mount Kenya region are together behind him. Sasa anaweza enda kuomba kura mahali pengine, na Rigathi Gachagua ako na ruhusa ya kusimama urais na hakuna mtu atampinga. Zile vitu zote Rigathi Gachagua amekuwa akisema, sisi nimeipiga tarubini nikaona ni ukweli. Maneno ya house levy Rigathi alikataa. Hii impeachment hii ilifanyika, it is because of house levy. Na Rigathi akasimama na wananchi akasema hata kama ni kuimpeachiwa akuwe impeached, lakini maneno ya house levy hatakubali. Akabeba msalaba ya wananchi. Mimi nataka kuambia wananchi, huyu Rigathi Gachagua ni mtu mzuri, mtu muungwana. Msisikize wale watu hawana form, hawana mpango ya hii nchi. William Ruto hana mpango. Raila Odinga yeye hananga network ya kushinda urais. Yeye labda umupe network ya mlango ya nyuma kuingia kwa serikali. Lakini 2027 mimi niliambia Riggy G nipe hapo nikuwe mtu wa mkono hapo kwa interior. Nione mtu anafanya maandamano ati ati serikali haijatengenezwa, oh sijui unga imepanda. Wewe nitakupeleka kama gari ya miraa. Mimi nataka kuambia wananchi ukweli kuhusu Rigathi. Huyu mama yetu Dorcas alikuwa anasaidia wamama wajane. Tuongee ukweli, alikuwa anasaidia wamama wajane sana. Nakumbuka kuna siku mama Dorcas alienda kule kule Homa Bay, wamama wajane wakaelezea shida zao. Mama Dorcas machozi ikamtoka na akasaidia wale wamama. Saa hii ukienda kule Homa Bay, wamama saa hii wako na biashara, wanajilea through Mama Dorcas. Huyu Mama Dorcas, Mama of Boys, akaanzisha mradi ya kutoa vijana katika ulevi. Sect alikuwa ameweka zones za kuhakikisha kuwa hawa watu wametoka. Kwa nini? Kwa ulevi. Vile naongea na nyinyi saa hii, ile kazi ambaye Mama Dorcas alikuwa anafanya, vijana wote wamerudi kwa ulevi sababu hakuna mtu wa kusimama nao. Mama Dorcas alikuwa anafanya hiyo kazi. Wakati Rais William Ruto alijua kuwa ya kwamba Mama Dorcas anafanya hii kitu kutoa watu kwa ulevi, akasema hiyo kitu haitawezekana, lazima watu wote warudi kwa ulevi. Ndio maana saa hii ukienda Mount Kenya, ukienda Western, ukienda Nyanza, vijana wote wamerudi kwa ulevi. Huyu mama alikuwa anapenda vijana sana, na mpaka saa hii anapenda vijana. Na mimi nataka kuambia saa hii kama Mama Dorcas ndiye angekuwa bwana yake angekuwa impeached, mimi nataka kuambia ukweli, Vijana wangebadilika hii Kenya, vijana wangebadilika. So mimi nataka kuomba wananchi, huyu Rigathi Gachagua ni mtu muungwana, mtu msema ukweli, mtu ambaye alikuwa kule Amerika tukakosa mtu wa kutuambia. Si unaona amefika hapa akatuambia maneno ya Somali, Mandera. Kama sio yeye tungejua? Hatungejua. Mimi nataka kusihi watu wa Mount Kenya region, msidanganywe, msidanganywe na ule mtu mwingine anaitwa sijui Kithure Kindiki, ghost worker. Mtu hata Raila Odinga akinyamba, Kithure Kindiki anaanguka na faint. William Ruto akisema akikohoa Kithure Kindiki anaweza kimbia mpaka mguu ivunjike. Yani hana power yoyote. Na wasihi Wakenya wote tumsikize Rigathi wa Gachagua. Huyu ni mwanaume na nusu. Huyu ni mwanaume aliambia rais kwa macho kuwa mimi sitaenda njia unataka, nitaenda njia ya wananchi. Na kweli saa hii anaenda njia ya wananchi. So huyu Rigathi Gachagua mimi nawaomba, na chama ni DCP, chama kubwa Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.